Licha ya kupoteza ushindi wake kwenye tuzo za BET kwa Brazil, bana, mwakilishi pekee wa tuzo za BET kutoka Tanzania Abby Chams bana ameshukuru Watanzania na mashabiki zake wote ambao walimpa support kipindi ambacho alikuwa anapambania tuzo hizo, kipindi ambacho alikuwa anaomba kura na kipindi ambacho pia upigaji kura wa tuzo za BET ulikuwa unaendelea. Sasa bwana, kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba kipengele ambacho alikuwa anakipigania Abigael Chams bana, ushindi ulienda kwa Brazil, si ndio? Sasa yeye upande wake bana hakupata tuzo, lakini kuna Watanzania wengi sana ambao walijivunia uwepo wake kule, wengi ambao pia walimshukuru kwa kupewa tu nomination, lakini pia wengi wakampa hongera kwa hatua ambayo amefikia, maana BET jukwaa lenyewe tu kwanza ni jukwaa kubwa. With or without kushinda ile nomination tu tayari ni ushindi kwa namna yake. Sasa Abigael Chams kupitia Instagram ya kwake ameweka picha kadhaa na video short clips kadhaa akiwa kwenye red carpet ya BET, lakini pia amesindikiza na caption ambayo inasomeka kama hivi: "What a breathtaking chapter this has been. I'm truly moved by the love and support that I've received from my country and beyond. I step forward with joy in my spirit and fire in my soul. This is just the beginning. With love from Tanzania to the world. Thank you." Na kuweka bendera ya Tanzania, alafu hashtag BET Awards 2025. Lakini naiona pia comment ya Rayvanny pale chini na kumuita the future, au sio bana? Sasa yeye bwana, kwa upande wake Abigael Chams amesema kwamba hii imekuwa ni chapter moja nzuri sana na amepata nguvu sana kutokana na love na support ambayo ameipata kutoka kwa nchi yake na nje ya nchi yake pia. Amesema kwamba moyo wake sasa hivi anadhani kwamba amekuwa kama motivated kiaina fulani hivi. Nasema kwamba huu ndio mwanzo tu wa safari yake. Sasa amesema kwamba yeye yupo tayari kwa ajili ya kuweza kupambana na mambo mengine ambayo yatakuwa yanatokea kule mbele. Sasa hii ni kama shukrani kwa ku appreciate watu wote ambao walimsupport, watu ambao walimpigia kura, watu ambao walikuwepo na yeye bega kwa bega mpaka hatua ambayo alifikia. Ni kama ujumbe tu wa kutoa shukrani kwa Watanzania na mashabiki zake. Hii ni message kutoka kwa Abigael Chams ambaye alikuwa msanii pekee mwakilishi wa tuzo za BET Awards mwaka 2025 kutoka Tanzania.